Mnapiga makofi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Kwa majina naitwa Robert Atanta aka Hustler. Mimi nafanya katika ofisi ya Mheshimiwa Arama. Mimi ni colleague ya Koech. Unajua tukiwa upande ule, Koech ndio mdosi kina Joshua, Hamisi hawa. So sasa mimi nikiwa mdogo wao sifai kuongea maneno mingi sana, si ni kweli? Lakini kwa hii committee, kwa sababu mimi ndio chairman, mimi najua leo mimi ndio mdosi yenu, so mtanikubalia niongee kidogo. Koech, pole sana. Huyu PA ya Mheshimiwa Arama anaitwa Koech, ni mtu ako na roho safi sana. Huyu mama ambaye ameenda, Koech amesimama na wewe kwa njia yoyote ile. Wakati mama alikuwa mgonjwa, kabla hajamleta hapa, Koech alikuwa anaona anaomba Mheshimiwa Arama nafasi, anakimbia ma weekends, anaona mama. Baadaye baadaye akakuja akasema ya kwamba acha alete mama hapa akae karibu na yeye. Vile mmesikia, so msione ya kwamba wakati huyu mama ameenda, Koech amefanya ile kitu a human being anafaa kufanya. Pigia Koech makofi. Pia kitu kingine ningependa kuwashukuru nyinyi sana. Mimi kama chairman nimekuwa chairman ya michango kadhaa. Wacha nikuambie, kukuja kuona ya kwamba mchango imejaa namna hii, unaweza fikiria ni rally ya siasa. Msitake for granted. It is because Koech ni mtu anajua kukaa na watu vizuri, ama namna gani? Na wewe kama unataka siku moja kwa uzuri ama kwa ubaya watu wajae namna hii, jizoeshe kukaa na watu vizuri. Finally, ningependa kwanza kushukuru First Lady Madam Florence Arama pamoja na Mheshimiwa Arama mwenyewe. Vile mnaona Mheshimiwa Arama, ile kitu mimi napendea yeye, Mheshimiwa Arama ni mtu anajua kusimama na watu wake sana. Huyu mama wakati alikuwa mgonjwa, Mheshimiwa Arama unajua alikuwa on off on off. Mheshimiwa Arama alishikiana na Koech, mara analipia yeye bili. Ya mwisho ni Mama Florence Arama alikuja kulipia wakati mama alikufa ndio Florence alikuja kulipa 30,000 ili mama akakuwa cleared. Lakini hapo nyuma Mheshimiwa Arama alikuwa ametoatoa. Na mimi kama chairman ya hii committee, mnajua sio rahisi committee mkikaa namna hii uchape mraba kitu kama 1 million ni rahisi. Mimi nataka kusema wale mlikuwa mnaangalia kwa hiyo committee, Mheshimiwa Arama peke yake ya committee, mimi sisemi maneno ya First Lady hapa, atakuja kusema Mheshimiwa Arama, si mlikuwa mnaona ameweka 100,000. Sasa ile 100,000 Mheshimiwa Arama alikuwa ameweka ndio hii. Nataka nikisema 10 mnapiga makofi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Hii 100,000 ni wakati Mheshimiwa Arama amejaribu kupigania mama asiende, akaona ameenda, na tukamwambia Mheshimiwa Arama, sisi ni wanyonge. Ukitaka vizuri, wacha tuweke Honorable Arama, alafu weke Koech jina kidogo ndio at least watu wachangamke. Na vile mnaona hiyo grupu, vile mimi nasema saa 7 kamili tulikuwa tumefikisha 900,000 and 50,000. Na mimi kwa hii masaa kidogo najua, na kabla hatujamaliza tutakuwa tumegonga 1 million. Unafikiri chama ni ambaye anashughulikia 1 million mara moja ni kitu ya mchezo? Wacha kando na hiyo sasa, ahadi ya Mheshimiwa Arama ametoa hapa. First Lady vile niliambia, kando na kwenye amebeba yeye mwenyewe, wakati mama alilala alikuja akatoa 10,000. 10,000, 20, 30. So Mheshimiwa Arama 100,000, First Lady akasindikisha na 30,000. Sio ni maneno mingi. So mimi nataka kuwashukuru wana committee, na mimi kama hustler, kama chairman, Mimi yangu hata mimi nilitoa 15,000, weka 5,000, 10, 15, finally. Hata mimi siku hizi ninakuwa nimeoa, kuna mama anaitwa Mama Johnson. Akasema kwa hiyo 15,000 anasindikisha na 2,000, na kwa hiyo hiyo 2,000 nilipata asubuhi. Kwa hivyo 1,000, 2,000. Sasa kwa familia yangu peke yangu ni 17,000. Nashukuru Bwana Hamisi, kama wale watu tulikuwa tunakaa kikao, hebu basi komiti simama tu kama ulikuwa kwa komiti. Komiti kama umetoa ile ma 10,000, tulikuwa tumesema ma 5,000, kwani kila mtu simameni tu, hata kama ni nyinyi wote. Mimi ningependa kuwashukuru. Na nani anasema 2027 tafadhali tushikilie alama kwa wote ambao kupata kazi. Hebu tuone. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana.